Bana, yule uliomtuma asituambie tayari kashatuambia na ametuambia tusikwambie kwamba tayari kashatuambia. Kwa hiyo tulie hivyo hivyo tukujuze, maana na sisi baada ya kutuambia hatuwezi tukaacha kukwambia. Florence Renatus pamoja na Steven Mapunda tumeanza hivyo. Shauku kubwa na furaha kubwa ni kukuona wewe mwanafamilia wa Data Sports unaendelea vizuri kabisa. Basi karibu tena ndani ya Data Sports, tunao nyingine kubwa nzuri nzito na ya moto moto kutokea kule mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini pia mitaa ya Msimbazi ambao kwa sasa hivi wao wapo kule nchini Misri kwa mafalao anakotoka mchezaji wangu bora siku zote duniani Mohamed Salah. Bana, Nice.
Hawa ni mabingwa kabisa wa watengenezaji.
Ehe. Mimi naongeaga wanaonaga kama jamaa anaongea sana. Leo ongea wewe.
Anawapamba kabisa. Hawa ni mabingwa wa utengenezaji wa pool table Tanzania nzima na Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Afrika ya Magharibi.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Lakini pia soko lake pia linakwenda hadi nchi za Asia.
Mm. Mm.
Hawa jamaa ni mabingwa sana kutengeneza pool table.
Mm.
Yaani pool table zao akitengeneza zina garanti miguu yake kwanza ni imara, haiwezi kuharibika kiurahisi.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini pia pitch yake ya ile ambayo inachezeshwa pale katikati pale, either utake wewe iwe ya blue, iwe ya kijani au iwe ya red.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani wewe ndo utachagua picha aina gani ambayo unahitaji. Lakini pia mipira yao wanahakikisha mipira ambayo imekuwa katika round iliyokuwa inakamilika.
Mm. Bwana.
Sio round imekaa kama oval shape. Nikizungumza oval shape kama yai.
Kama yai. Kuna mingine mipira imekaa kama yai ndugu yangu. Hiyo sio sawa sawa.
Alafu pia stiki zao sasa. Stiki zao ni stiki ambazo zimekaa katika viwango vya kimataifa.
Mm.
Kwa sababu wameelewa kwamba kuna aina watu katika aina ya uchezaji wanatumia nguvu sana kupiga kete.
Safi kabisa. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wao wameleta stiki ambazo ni imara.
Bwana.
Yaani unanunua pool table na stiki zake, unakuwa hauna sababu ya kwenda kutafuta stiki zingine baada ya zile za mwanzo kuvunjika.
Mhm. Mhm. Bwana na mwenye masikio na
Asikie mwenyewe.
mwenye macho ametutazama.
Kabisa kabisa.
Naomba kwanza tuanze kwa kurudisha lisiti kutokana na kila ambacho Florence Renatus pamoja na Steven Mapunda waliweza kukizungumza kwenye kipindi kilichotoka kumalizika kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala. Wote tumepita katika mitandao ya kijamii, mmemwona Mwamba amerudi na yupo katika kambi ya klabu ya Simba walio huko nchini Misri kujiandaa na mashindano 2025 2026. Na kuna haja ya kuwakumbushia nilizungumza nini?
Watazame wenyewe.
Pako aweke. Sasa naomba ni finalize. Elie Mpanzu Kibisawala
Oya we hapo hiyo nani yako tuliza.
hivyo hivyo.
Friji linatoa mambo yake.
Elie Mpanzu Kibisawala ataendelea kuwatumikia Simba Sports Club.
Ndio.
Na kwa taarifa za mwisho tulizopewa ni kwamba tukamwambia kawaambieni watazamaji wa Data Sports, Mpanzu ataingia mazoezini kama sio leo ni kesho.
Swadakta. Ndio. Ndio.
Lengo alikuwa baya la mimi kuweza kurudisha na kumuomba kile nani Pako arudishe clip hiyo. Ilikuwa ni lengo pia la ku add credibility kwenye media yetu. Watu wajue ni nini ambacho huwa tunakizungumza.
Kabisa. Yeah.
Tuliwathibitishia watu ya kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji wa Simba na ameshaianza safari kuelekea katika kambi kujiunga na timu, na siku ya jana au leo, nilisema ni jana au leo, mtaziona picha za Elie Mpanzu akiwa katika klabu ya Simba.
Ndio. Swadakta. Ndio. Mazoezini.
Nafikiri tumelikamilisha hilo jambo.
Kabisa kabisa.
Sasa kubwa zaidi ambalo Steven tunaenda kuliangalia hapa ni kuhusiana na miamba wawili wa soka.
Ndio.
Unakumbuka uliniambia Simba walipotoa jezi zao mpya za mazoezi ukataka tufanyie kazi. Nikamwambia wait Steve, hii story haitonoga mpaka tuwaone wapinzani wao wamefanya nini.
Yeah. Kabisa.
Alafu then tulinganishe.
Tufanye huo.
Ya, ukikumbuka kwa sasa hivi Young Africans sio mbunifu wa jezi sio tena nani Sheria Ngoi.
Sio sheria ngoi tena.
Sasa hivi mbunifu ni mpya japokuwa hawajatuambia ni nani.
Ndio. Okay.
Na kwa Simba Sports Club nafikiri ni the same. Mbunifu wa jezi sio tena yule aliyekuwepo Sunderland, si ndio?
Sio Sunderland tena. Sio tena.
Kwa sasa hivi ni mwingine ambaye ni Jeiruti, si ndio?
Jeruti. Yeah.
Kwa hiyo wote tumeziona jezi za Simba za mazoezi, nafikiri hizo zitoka muda mrefu, lakini tukasema tusubiri tuone pia za Twiga na Jangwani zinafananaje, kisha tutafanya comparison. Sasa hapa unajua kwenye issue ya kuamua kitu gani ni kizuri, kwa ambavyo mimi najua, kabla sijakuruhusu wewe uongee, huwa ni macho ya mtu
Kabisa. Ndio. Ndio. Yes. Wanasema uzuri wa mtu uko machoni pake.
uko yes, uko machoni kwa mtu.
Yes.
Kwa hiyo hata sasa hivi unaweza ukamwambia mtu jezi za Simba za mazoezi sio nzuri, akakushangaa.
Ndio.
Jezi za Yanga za mazoezi sio nzuri, mtu akakushangaa.
Kabisa.
Kwa hiyo tumii katika kuamua kwamba jezi za mazoezi ya Simba pamoja na Young Africans kwa namna ambavyo umeweza kuzitazama, nani ambaye unaona Ametisha kidogo, hasa ukilinganisha klabu hizi mbili zote zimekuwa na mbunifu mpya wa jezi.
Ndio, ndio.
Nini ambacho wewe umekiona? Naweza nikakwambia mimi kwa wote wawili naona jezi zote ni nzuri, si ndio?
Yeah.
Hata Young Africans ni nzuri, japokuwa Young Africans ukiangalia vizuri ni kama ina kaladha fulani ya miaka fulani iliyopita. Nafikiri tulikuwa tunaongea hapa mimi na wewe kwamba ukiangalia vizuri jezi yao kuna kama kaladha fulani kama miaka fulani iliyopita, ila ubunifu waliofanya katika jezi zao za mazoezi inaakisi kwamba msimu huu huenda tukagonganisha vichwa kwenye swala la kusema jezi gani ni nzuri.
Yeah. Yes. Ndio. Yeah. Ndio. Ni bora. Yeah, ni kweli kabisa bwana Florence.
Uzuri wa kitu kipo kwenye macho ya mtu.
Kama
Mimi nimemaliza.
yes, yeah, uzuri wa kitu upo machoni pake.
Na wewe macho yako sasa tuyaone.
Yeah, yanatazama kwa namna gani. Lakini ukiangalia mwanzoni ulinizuia nisianze kuizungumzia uzuri wa jezi ya Simba kwa sababu ukasema kwamba lazima tumpate anayekimbia na anayekimbizwa ili tuweze kuzungumzia ladha ya hiyo riadha ambayo wanashiriki.
Yes, yeah, sure. Sawa.
Na nikasema sawa, ngoja niwe na subira. Bahati nzuri leo hii mabingwa watetezi wa NBC Premier League kwa misimu minne mfululizo Dar es Salaam Young Africa nao pia nimeona wametambulisha jezi zao za mazoezi. Na nikiziangalia zile jezi naona ni jezi ambazo ni nzuri na zinavutia, na za Simba pia ni jezi za kuombea mkopo. Yani unaenda pale bila yani unaenda benki yani bila kidhibiti chochote cha kusema kwamba unaenda pale unaanika jezi ya Simba pale, unaanza kwanza kwenye uniform pale, ukiambiwa bwana jaza nyumba unaonyesha jezi.
Unapeleka jezi ya Simba ya mazoezi. Ehe.
Ukitoka pale leta wadhamini unapeleka jezi. Mpaka hatua ya mwisho kabisa wewe unapeleka jezi na mkopo unatoka. Hii yote ni kuhanikiza kwa namna gani kwamba kwa sasa wabunifu wa pande zote mbili wamekuwa na mwendelezo mzuri sana. Unajua hizi swala la jezi miaka ya nyuma tulikuwa tunachukulia kitu cha kawaida.
Yeah, sure.
Lakini ukiangalia kwa kipindi hiki tumeanza kuamka.
Yeah, inamata sana. Yeah, of course.
Tumeanza kuamka kwenye mwamko huo wa kuweza kuzingatia jezi.
Yeah, inamata sana. Hasa issue za biashara. Yeah, sure.
Tumezoea miaka mitatu nyuma kipindi kama hiki cha pre-season tumeona wachezaji wakiwa wanatambulishwa na jezi za zamani, wakifanya mazoezi na jezi za zamani, tukisubiria mpaka jezi mpya kuja kutambulishwa wiki mbili, wiki tatu kuelekea ligi kuanza, ndizo zinatolewa jezi, alafu ndo watu wanaanza kuona uzi mpya kumbe uko hivi.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Lakini kumbe wamegundua kwamba biashara ya mpira ni biashara endelevu, kwamba inawezekana ligi imesimama, ligi imeisha, lakini kwa sababu timu ya Simba ni timu ya mpira, Yanga ni timu ya mpira, Azam ni timu ya mpira. Kwa hiyo ina maana maisha ya mpira yaendelee.
Yeah, sure.
Kuna watu wameajiriwa pale kwenye hizi vilabu kwa ajili ya kufanya kazi za mpira.
Yeah, sure.
Sasa ligi zikisimama, wao wanakuwa na haki gani ya kuendelea kupokea mishahara kila mwisho wa mwezi? Yaani si kweli kwamba wakina Ali Shabani Kamwe ligi zikiisha mishahara yao haiingii mwisho wa mwezi. Inaingia kama kawaida. Sio kweli kwamba wakina Ahmed Ally, wakina Zakazakazi kwamba ligi ikiisha na wenyewe pia wanaenda likizo. Wanaendelea kubaki kazini na wanaendelea kulipwa mishahara. Sasa wakati wanaendelea kupokea mishahara, wanaingiza impact gani positive kwa timu zao?
Kabisa, kabisa.
Ndio vitu kama hivi. Kwa sasa unaona kila idara sasa inaanza kuumiza kichwa kuweza kuleta vitu ambavyo vinakuwa productive kwa timu, vinakuwa vinaleta positive impact. Kwa staili kama hii inakuwa inaleta mwendelezo mzuri sana kwa timu zetu. Nikiangalia jezi ya Yanga, kwa sisi ambao tulianza kufuatilia mpira wa magazeti, ukiangalia kuna jezi ambayo aliivaga marehemu wanamuita Said Mwamba Kizota.
Eh bwana eh.
Alishawahi kuvaa jezi ya staili hiyo ya njano, alafu ina maua fulani hivi ya kijani yanadondoka hivi. Edibily Jonas Lunyamila, ukimwangalia Mohamed Hussein Machinga naye pia jezi alishawahi kuvaa. Ni miaka kama ya 98, 97.
Du.
Golikipa akiwa Peter Manyika kama sikosei, kama sio Steven Nemes. Jezi hizi zilishawahi kuja za staili kama hiyo, lakini mfanano wa jezi kama hizi.
Ni mfanano tuseme. Yeah, sure. Okay.
Lakini ukiangalia kwa jezi za sasa zilivyokuja, uboreshaji wake umekuwa wa hali ya juu. Kwanza ukiangalia quality ya material yake, ukiangalia material yake yako very quality ukiangalia, lakini pia ukiangalia nakshi ambazo zimewekwa ni nakshi ambazo hazipigi kelele nyingi, zimepoa. Lakini pia ukizirudia jezi za Simba za mazoezi ukiangalia Ni jezi ambazo walishai kuvaaga wakina Machupa, wakina Athmani Machupa kama wanakumbuka, wakina Nteze Joni Rungu, walisha kuvaa jezi za namna hiyo ambazo zilikuwa jezi za redi ambazo hazina makelele mengi, zilikuwa zimepoa, na ndizo ambazo nimeona kwa sasa kama zinaanza kujirudia.
Kama zinafanana
Sasa kwa nini zinaanza kujirudia? Hii si kwamba wabunifu wameishia ubunifu, hapana. Unajua hizi timu zinakuwa na tamaduni zake na zinakuwa na malengo yake.
Yeah, sure.
Yaani unakuta kwamba fanya ubunifu aina yoyote ile, lakini usitoke katika utamaduni wetu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna baadhi ya jezi huwa zinakuwa na lugha za kujirudia. Unaweza kukuta wao wana utamaduni wao kwamba bwana, jezi fulani tukishazivaa ikipita miaka 10 mzunguko wa jezi zetu sisi inatakiwa kuna jezi fulani tuweze kuireflect kwa kuweza kuikumbuka kwa mazuri aliyotufanyia kwenye klabu au kuweza kukumbuka kwa tukio lolote kubwa la timu. Kwa mfano kama Simba Sports Club wana tukio kubwa la kumpoteza midfielder ya mpira Mafisango. Umeelewa vizuri? Mafisango alikuwa ni mchezaji ambaye amefanya jambo kubwa sana ndani ya Simba na alikuwa mchezaji muhimu sana. Na hata ile mechi ya 5-0 anapigwa Dar es Salaam Young Africa, Mafisango alikuwa ndani ya kiwanja. Kwa hiyo huenda ikafikia kipindi wakasema kwamba tutengeneze jezi zenye mfanano ambazo alizivaga mara ya mwisho marehemu Mafisango, lakini tukawa tumezifanyia renovation ya hali ya juu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Labda Yanga wanaweza kusema tunatengeneza jezi hizi kuweza kukumbuka mchango mkubwa aliofanya marehemu Saidi Mwamba Kizota, ambaye huyu alikuwa ni mchezaji kiraka, mweke namba 6 anacheza, namba 8 anacheza, mweke fullback anamaliza, mweke mshambuliaji anamaliza, mpigie mpira kwa nguvu aina yoyote ile, unatulizwa kama upo kwenye maji. Kwa hiyo unaweza kusema tutengeneze jezi ambazo zinaweza zikakumbuka mchango ambao alikuwa ameutoa Saidi Mwamba Kizota. Kuna msimu ambao Yanga walikuwa wametoa jezi zina saini za wachezaji, kama unakumbuka, zilikuwa zina maandishi wachezaji ambao wamepita Yanga, kila mchezaji saini yake ikawa imewekwa kwenye ile jezi.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Lakini pia kuna msimu Yanga walitoa jezi wakasema kwamba jezi hizi bwana zinatakiwa ziweze kuelezea jiji la Dar es Salaam lilivyo au nchi ya Tanzania ilivyo, yani kuna roundabout, kuna Nyerere Square, kuna nini, wakaamua kwa hiyo kuna utamaduni ambao wabunifu wao wanautumia katika jezi kwa ajili ya kuweza kuelezea either historia ya timu au historia ya nchi au historia ya wachezaji ambao wameweza kufanya maajabu makubwa ndani ya hivi vilabu. Lakini pia nimeziona pia jezi za mazoezi za Azam pia na zenyewe pia
Yeah, zile nzuri. Hata Black Stars wametoa jezi zao nao pia, yeah, sure.
na nyewe pia zimekuwa yani ziko very bright, zinavutia, ziko so quality. Kwa hiyo ni kweli yani kiukweli katika hiyo idara hawana cha kudaiwa.
Yeah.
Singida Black Star pia na yenyewe pia tumeona hamna wa kudaiwa. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba Tanzania tunakuwa kwenye ubora kwenye ligi yetu, lakini pia tunakuwa bora pia katika vitu ambavyo vinaweza kupelekea kufanya watu wakapenda zaidi. Na mpira bwana Florence, ukiona wakina mama wanaanza kuvaa jezi za mpira, ukiachilia Clefisa ambayo ilikuwa imetake, yani imetake over sana hapa katikati, jezi za Clefisa hadi Dogo Patena aliimbia nyimbo ya Clefisa. Umeelewa? Ukiona mtu anaanza kuvaa jezi ya Simba na Yanga, Azam, sijui Singida Black Star, anakuwa proud, basi ujue hapo ndo eneo la kwanza kufanikiwa. Yeah.
Nafikiri moja ya jambo ambalo Simba na Yanga wamekuwa influencer wazuri sana.
Kabisa.
Competition yao walionayo nje na ndani ya uwanja imekuwa ni influence nzuri hata kwa vilabu vingine ambavyo vipo katika ligi yetu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Yaani leo hii hata Pamba Jiji anaangalia nini ambacho Yanga na Simba wamefanya, naye pia anajitahidi kufanya the same.
Kabisa. Kabisa.
So unaona namna gani ambavyo Simba na Yanga wamekuja na ubunifu wa namna ya kutambulisha wachezaji wao wapya. Angalia the same Dodoma wanafanya, Mashujaa wanafanya, sijui subirini muda kadhaa ukifika, toa posti nzuri za kuchangamsha, that's all.
Kabisa.
Kwa hiyo hawa jamaa competition yao ni nzuri sana.
Kabisa.
So unanielewa?
Kabisa.
Yaani kwa namna moja au nyingine wamekuwa influencer wazuri sana kwa hivi vilabu vingine kufanya vitu ambavyo angalau wanataka kufanana na wao. Kwa hiyo ubunifu mzuri wa jezi wanazozitengeneza, mfano kwenye jezi za Simba za mazoezi ni nzuri kabisa.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Uliziona jezi ambazo watazitumia kwenye pre-season, zile mechi za pre-season ni nzuri kabisa.
Ndio. Kabisa.
Young Africans wamekuja na jezi zao za mazoezi nzuri kabisa.
Ndio. Kabisa.
Yaani wewe utakayekuwa, sababu uzuri wa kitu muda mwingine huwezi kumlazimisha mtu ajue hichi kitu ni kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu, mfano mimi ukiniambia Simba na Yanga naona jezi zote ni nzuri sana. Kwa hata ningelikuwa na hela ningenunua ya Simba pamoja na Young Africans, zote za mazoezi, zote nzuri sana.
Kabisa. Na Yanga, of course. Of course. Yaani mimi hadi ya Azam nisingeiacha.
Macho yangu, macho yangu mimi ndo yananiaminisha hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu mwingine atakwambia no, mimi na mapenzi na Simba, siwezi kuona jezi za Yanga nifanye za mazoezi ni nzuri. Hiyo inabaki kuwa ya mtu. So hicho wanachokifanya, mfano kama hicho tu kwenye ubunifu mzuri wa jezi za mazoezi. Sio, unanielewa?
Yeah.
Ambao una attract hata washabiki wao kutamani kuwa na hizo jezi.
Kabisa.
Kama ya Simba, unakumbuka hadi Ahmed Ally akatoa taarifa kwamba jamani, hizi jezi ni za kwa ajili ya mazoezi, ni kwa ajili ya staff tu wa Simba, hazipatikani na haziuzwi kokote.
Ndio, ndio.
Unanielewa? Jambo kama hilo ukiona hadi mashabiki wanakuwa attracted na jezi tu za mazoezi ambazo klabu inatengeneza, manake kuna wengine wako nyuma wanasema Singida anaangalia anasema na sisi tufanye kizuri kama alivyofanya Yanga na Simba.
Yeah. Kabisa. Kabisa, kabisa.
Sijui Dodoma Mashujaa atakwambia hivyo hivyo, sijui Namungo atakwambia hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo mnajikuta tunatengeneza ligi ambayo sio kwamba ipo tu uwanjani, ipo pia nje ya uwanja.
Kabisa, kabisa. Uwanjani, yeah. Nje ya uwanja, of course, of course, of course.
Si unanielewa Steve? Yeah.
Na pia yani hicho ambacho nakisema kwamba nani familia ya mpira sasa inaongeza fursa zaidi. Inatanuka, yani inatanuka zaidi. Kwa mfano nikupe tu mfano mdogo, kuna kaka yangu anaitwa Chicharito. Chicharito bwana, Chicharito wa Dar es Salaam Young Africa, alikuwa idara ya habari pale, aliingia kipindi akiwa Jerimuro, baadaye Jerimuro anaondoka, wakina Dismas Teno wanaingia, wakina Bumbuli wanaingia, mpaka sasa Ally Kamwe ameondoka hivi karibuni tu Chicharito.
Yule Manchester United. Sure.
Chicharito bwana, yeye aliingia enzi za kina Jerimuro na aliingia pale kwenye idara ya habari kama anapiga piga picha tu. Na kipindi kile ilikuwa hii idara haipewi nguvu sana. Lakini sasa hivi ukiangalia wale ndo yani wana mapinduzi wa kwanza wa masuala ya habari kufanya kwenye njia za kidigitali. Wale ndo watu wa kwanza kwanza kabisa. Wakina Priva wamekuja baadaye, lakini wakina Chicharito wale ni watu ambao walianza mwanzoni kabisa, wanaanza kupiga picha na visimu.
Wa kwanza kwanza.
Umeona kipindi cha kina Juma Abduli, Jafari Mnyamani. Lakini leo hii ukiangalia digital platform imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo uwanda wa kibiashara, uwanda wa kuweza kugawa hizi fursa za kiajira umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo maana hiyo wanafanya Simba, Yanga, Azam.
Very sure.
Kwa hiyo hii inaenda kuibua tena pia Ken Gold. Nakumbuka tukiwa tunafanya uchambuzi hapa kipindi cha zile mechi za FA, tulikuwa tunapata tabu sana anapocheza Songea, labda anapocheza Songea United na Yanga. Kwanza kutafuta taarifa za Songea, wachezaji wake kwanza picha zake kuzipata ni mtiti.
Mtiti.
Kuwapata wachezaji muhimu kwenye timu ni mtiti. Kwa sababu gani? Ya timu ya digital haiko sawa sawa. Kwa hiyo hii inakuwa kama sehemu ya kuweza kuanikiza kwa timu zingine kuiga mfano bora ambao unafanywa na Simba pamoja na Yanga.
Ehe. Waswahili wanasema ndege wenye kufanana.
Huruka pamoja.
Tupe ujumbe kutoka Jaba.
Bwana, hawa Jaba bwana wana baraa kubwa. Jaba.
Mimi nishajipatia bidhaa zangu nilizoagiza kutoka Jaba.
Jaba Air.
Kuna mtu mmoja alikuja studio, kama unamkumbuka yule ndugu yetu, akasema hivi ni kweli?
Ya. Ya Dickson.
Nikamwambia unataka kudhibitisha? Akaona akathibitisha.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo na wewe wadhibitishie tena kwa maneno.
Ya, na yule bwana ndugu yetu Mohamed mwenye changamoto ya kuona, naye pia alivyosikia kwamba bwana kuna swala la kuweza kuagiza mizigo, tukamwambia inawezekana kabisa bwana, na biashara zangu, na tukampa contact, na nafikiri muda si mrefu mambo yake yatakuwa sawa sawa kabisa.
Ka. Ndio maana tukaitwa Data Sports.
Yes. Jaba Air Solution bwana, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania kwa gharama nafuu kabisa. Unaweza kusafirisha mzigo wako uwe wa aina yoyote ile kwa gharama nafuu na kwa haraka sana. Lakini pia wameweza kuwajali wateja wake kwa kuweza kuwaandalia Barbershop Salon ambayo utaipata ukiwa kule China. Ukifika kule usianze kupata tabu ukasema kwamba nitaenda kunyoa wapi mimi kuongea Kichina wapi na mimi wapi na wapi.
Chohesha.
Wale wananyoa nywele zao za usinga usinga, nywele zangu za Kiswahili nitanyolewa wapi mimi? Jaba wakasema usipate tabu hiyo, wamekuwekea cutting saluni bomba kabisa.
Kabisa.
Lakini pia kwa kina mama wamewekewa Air Beauty Salon ambao ukifika pale unahudumiwa vyema kabisa. Baada ya hapo wao pia wana watu wao maalum wanaweza kupeleka katika masoko kuweza kukutembeza na kukuelekeza namna ambayo mizigo fulani inafungwa hapa, inapelekwa hapa, inapelekwa hapa. Lakini baada ya hapo pia watakusafirishia mzigo wako kwa bei nafuu kabisa. Wao wanakwambia mzigo wao kutoka Guangzhou China mpaka kuja Tanzania unachukua siku 4. Yaani siku 4 utakuwa ushaupata mzigo wako na kuweza kuingia mtaani kuweza kuokota maokoto.
Siku 4 linatoka bara moja kuja bara lingine, bara la Asia mpaka bara la Afrika.
Kabisa. Kabisa.
Pako, asante sana kwa uvumilivu wako, lakini pia asante kwa kutung'arisha na kutupendezesha. Unafanya kazi kubwa sana ambayo watazamaji wa Data Sports wanaenjoy kweli kweli, na hivyo tunaonekana mahandsome na tunapata mpaka wakati mwingine.